Nikatoka nikaenda.
Yeye anasema ati alikuwa na ex girlfriend fulani ambaye alikuwa amezaa na yeye, na sijui siku moja sijui alimleta pale kwa rafiki yake, we ukasikia fununu ukaleta shida, na akatuambia unaleta shida, na ilhali kabla muoane alikuwa amekueleza kwamba kuna mtoto nje na ulikuwa umekubali kwamba utamshughulikia mtoto.
Eh. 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 Eh, nilikuwa nimekubali hiyo.
Sasa what happened? What changed jamani?
Sasa si hata si huyo peke yake, alikuwa na wengi. Sasa mimi nikashindwa na niambie ukweli, mimi nikashindwa, kwani nini inaendelea? Hata si huyo mama mtoto alikuwa ananiambia.
Oh, kwa hivyo ako na wengine tena.
Eh, alikuwa na mwingine.
Tena amezaa na yeye.
Eh, aliniambia hivyo.
Eh.
Ah.
Oh, sasa wewe ukashangaa, ulikuwa umeambiwa ni huyu mmoja tu, kumbe kuna mwingine tena.
Eh.
Na wengine wengi.
Eh, kando na hiyo hata walikuwa wengi tu.
Eh.
Eh, hata wengine anawapatia simu wanaongea na mimi wananitusi.
Na wengine ni unajua kwa hapa Nairobi wanaita baby mamas. Hao wengine pia ni baby mamas.
Sasa mimi sijui.
Alafu ikakuwaje baadaye?
Alafu mimi venye sasa penye tulikuwa tunaishi na yeye akatuachanisha hapo na mtoto wangu, mimi na mimi nikatoka na mimi nikaenda nikajishughulisha na mimi nikaenda.
Oh, kwa hivyo wewe pia alikuwa amekuacha na mtoto na kaenda zake.
Eh.
Wewe pia ukaamua utoke uende zako, eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo wakati huo pia hakuwa anawajibika, hakuwa anashughulika.
Alikuwa anashughulika lakini si ati si vile, kwanza hakuwa anapenda mtoto.
Ah, hakuwa anapenda mtoto wenyu.
Eh.
Kwa nini? Ha?
Sikuelewa.
Haukuelewa. Kwani alikuwa na shuku labda si wake?
Hapo mimi sijui, lakini alikuwa na mambo mingi tu.
Okay. Haya, bwana nani? Bwana Lawrence.
Yes,
Umesikia vile huyu mwanadada amejieleza mke wako?
ndio nimesikia.
Kumbe wewe ni ya kukudenja ndugu yangu.
Sio hivyo, ni ile tu nilimweleza ilikuwa ni wadada wawili, lakini si ati wengi.
Lakini wewe hujatuambia wadada wawili, umetuambia tu huyu ex girlfriend wako mmoja. Hujatuambia huyo mwingine.
Sasa tu huyo mwingine hatukuwa tuna communicate naye kwa sababu sikuwa nasikia maneno zake, nilikuwa tumeachana naye, ni yule mmoja tu.
Eh. Haya, omba msamaha tumalize. Omba msamaha tafadhali.
Okay, Pauline.
Eh?
Sasa
Poa.
okay, mi ningependa nikuombe msamaha kwa yale nilikukosea,
Eh.
na ningependa urudi nyumbani tukae, na sitawahi rudia tena mambo kama haya.
Ah, nimesikia.
Lakini mi ningependa uniambie tu siku yenye utarudia, kwa sababu hutasema tu umekubali, lakini sijui siku yenye umesema utakuja ni lini.